Hongera kwa ushindi. Ushindi huu ni kwa Watanzania wote na ushindi huu kwa wanawake wote. Tulifanya interview asubuhi, nilikwambiaje? Rudia, waambia Tanzania.
Uliniambia mnashinda leo.
Nilikwambia hivi, she is back.
Yeah.
Hakuna kocha bora wa kike katika mpira wa wanawake kama Mourinho. Hajawahi kuumbwa. Mgosi anakuja kwenye mpira wa wanawake anapokewa na Eden Lema. Amjui nyie? Nilisema anakuja Mourinho, akipewa watu hakuna timu yoyote itamfunga katika ardhi za Tanzania. Unanielewa? Mourinho amerejea, si ndio? Mgosi anapigwa kwa mara ya kwanza katika ngao ya jamii. Lakini jambo kubwa natakiwa mfahamu, tukasema Yanga ilipo na sisi tupo. Tumesema mwaka huu, kwani nyie muogopi? Simba anaenda kushika nafasi ya tatu katika ngao ya jamii ya wanawake. Simba ameshika nafasi ya tatu katika ngao ya ligi kuu ya wanaume. Bado timu ya vijana, bado timu wanadanganywa. Mfanyakazi wao Mo amerudi. Mo amerudi amepoteza ngao ya jamii ya wanaume. Mo amerudi amepoteza ngao ya jamii ya wanawake. Mo amerudi atapoteza ngao ya jamii ya vijana. Mnanielewa? Hii tunzeni hii. Baadaye mje kuniuliza seme mwalimu mbona umesema uongo na mnipige na mawe.
Wewe muongo, wewe muongo, wewe muongo.
Mnanielewa? Uongo kweli? Sasa tunataka tuambiane. Simba tumewapa yule Precious, uongo kweli? Tumempa namba 6 yule mwanadada sasa, si ndio? Tukaambia tunawapa wachezaji. Lakini kuna ngao hii tuvyozamilia, kwa sababu tulisema msimu huu vichaka vyote tunaenda kufyeka vyote. Tumeanza CAF Champions League, Simba wako shirikisho. Tumekuja kwa wanawake tumewapasua, tunafyeka. Mwaka huu bingwa wa wanawake ni Yanga Princess. Kwa wachezaji wale, umemwona Harriet? Harriet akienda Simba Mkola anaanza benchi, Ateba anaanza benchi, anaanza yeye. Alikuwa chukua kijiji wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa Simba anahangaika wakati kuna steka Harriet kwa ndani ya Yanga Sports Club. Timu ya wanawake Yanga Princess. Sisi hao. Yaani tunatamba kuanzia hapa duniani mpaka hela. Kikosi tunacho, wachezaji tunao, mashabiki tunao na viongozi tunao. Hao unasemaje Kolo?
Kwa hiyo furaha imehamia kwa kina mama.
Anarudia tena anasema umeuliza swali.
Furaha imehamia kwa kina mama. Timu yako toka imeanzishwa, niambie umechukua ubingwa mwaka gani? Hii timu unajivunia leo ngao ya jamii.
Kauliza swali, sikiliza basi.
Naomba unijibu.
Sikiliza, kuna mabodyguard?
Bodyguard wapo, naomba unijibu swali. Wewe ni mwalimu leo umekutana hapa.
Nauliza swali, unarudia swali.
Timu yako unayotamba nayo imechukua ubingwa mwaka gani?
Nauliza. Narudia tena. Ameuliza swali, hajauliza swali?
Jibu swali.
Ameuliza swali, hajauliza swali? Narudia tena, nimesema mwaka huu ni mwaka wa kufyeka vichaka. Si ndio?
Sio jibu.
Na tukasema Mourinho amerejea.
Sio jibu hilo. Jibu swali, jibu swali. Timu yako imechukua ubingwa mwaka gani? Jibu swali.
Mgosi amekuja.
Hilo sio swali. Jibu swali. Jibu swali langu.
Waandishi mnaniuliza mimi,
Jibu swali langu.
Mnakutana na JKT
ngoja kwanza.
Jibu swali langu.
kwenye finali.
Ngoja kwanza.
Piga kelele.
Ngoja kwanza basi.
Hajajibu swali langu. Msimtetee. Hajajibu swali langu. Hajajibu swali langu.
Ni ya GSM peke yake, unakata kiu unakunywa.
Mwalimu. Kichapo.
Na kunywa maji, amnilipi au mnamnilipa?
Sawa mwalimu, tumeona mmeingia finali na mmekutana na JKT. Tunafahamu kwamba JKT ni timu bora na imeshinda goli nyingi sana. Finali unaona itakuwa ni finali aina gani kulinganisha na uwezo wenu ambao mmeonyesha katika mchezo huu?
Kwanza lazima tuheshimu JKT Queens. Msimu uliopita walizulumiwa. Watu wa Tanzania mnafahamu walizulumiwa. Walistahili kuwa mabingwa ligi kuu, walistahili kwenda kushiriki mashindano ya CECAFA. Walizulumiwa na hii timu. JKT waleta summons. Wakasema hawa walitudhulumu. Tumemalizana na hawa. Kazi ya JKT ni kulinda mipaka ya nchi hii. Sitawafundisha mpira. Nimesema mwaka huu ni mwaka nini? Yanga ilipo na sisi tupo, tunafyeka vichaka vyote. Na kuahidi nyinyi waandishi wote, JKT wakitufunga wewe milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja, milioni moja. Hizi ngapi hizi? 30. Mje kunioji. Sisi tuna kikosi bora kuliko timu yoyote ya wanawake msimu huu. Yaani wanawake kuchukua mwanamke mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wengine nimekwambia wanastahili. Kwa timu kama ile Simba wakina Mkwala sio kina Teba, yule ni Alieti, yule Alieti anaanza ile seka. Unanielewa? Kwa sisi tuna timu bora. Huo bora. JKT tunaamini nyie bora. Si kama leo ambao mko mmejifichia amesema Simba bora wanawake. Watakuja. Hakika nakwambia watakuja. Na mimi naomba wana mashabiki na wanachama wa Yanga, njooni kwenye finali. Mtapata burudani.
Mwalimu aliposema Masau Bwire alipoona hichi kikosi cha leo sio saba kwenu nyinyi, ni zaidi ya saba. Masau Bwire kasema.
Ile Masabwile ndo alileta mashtaka kwetu sisi. Walisema hao waliwadhulumu na waliwafunga.
Mashtaka tushamaliza kwa kichaka, mdogo wangu Jadu. Unanielewa? Jadu tushamalizana kichaka. JKT Queens nimewaona hawana uwezo wa kutufunga sisi. Wana mchezaji gani mkubwa? Yule aliyeti nimemtoa Kenya. Unaelewa? Striker bora wa Kenya msimu uliopita tumeweka kwetu sisi. JKT Queens wana nani? Tuliwapa Mina Bilali, baadaye Mina Bilali amekuja Simba Wongo. JKT hana wachezaji bora kuliko sisi. Kama wanabisha, kweli kama wanabisha, waje finali.
Bwana
Sisi tunawaomba waje na mgambo wao kushangilia.
mwalimu, kipa wenu kafuta penalti tatu kazimeza.
Sasa yule utaunambia na Kamara nani bora? Yule na Kamara nani bora?